Uwanja ni KMC Dar es Salaam. Karibu sana katika ligi kuu ya NBC. Mchezo wa Yanga dhidi ya Kengold, na sasa wanautafuta ubingwa nne mfululizo. Tofauti hivi sasa, kikosi cha Kengold kitaongozwa na kocha msaidizi Omari Kapilima. Emmanuel Mpuka ni striker, nyuma yake yuko Grad Lasakiala ambaye wamemchukua kutoka Singida Black Stars. Kabumbu imeshaanza, Kengold wamekanyaga uwanja ni KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam. Wapinzani wa Yanga Kengold wanahitaji kukaza msuli kweli kweli. Isa Patrick Mwenda anabarizi tu Pacome Zouzoua katika nafasi sasa, Stephane Aziz Ki Master anamwekea Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube, striker bora kabisa katika ligi kuu ya NBC, anamnyanyua rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Ni furaha tu, ndo kwanza mapema kabisa wananchi wanafurahi kwa raha kabisa katika dimba la KMC. Prince Mpumelelo Dube amefanya vitu vya hatari kweli kweli, vitu vya ubora wa juu kabisa, akamchungulia golikipa Castro Mwagama, akamwekea msumari wa chini chini, mpira umekwenda kambani. Bakacheza mpira mrefu ule, Mzize anajaribu kuingia ndani, anao bado anawekea katika nafasi Mudathir Yahya, cheza Castro Mwagama anaondosha, kacheza ndivyo sivyo Mudathir Yahya basi. Ya kwanza ilifanikiwa, walifanya vizuri wakishinda magoli 4-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mudathir Yahya alipiga dochi ile, Mwagama kakataa, ya pili kakataa, ikaenda juu. Anajaribu kwenda sasa, Stephane Aziz Ki anamwekea Mzize, nafasi nyingine tena. Yanga ni ya moto kweli kweli. Hii ndio gusa achia mpya bila shaka. Clement Francis Mzize, Kengold wanakutana na chuma cha moto kweli kweli. Yanga wakifanya high pressing, wanafurahi sana mashabiki. Ndo kwanza mapema tu alifungua akamwekea Mzize, wakafanya kosa walinzi wale, Mzize akakutana na mpira ule kwenye eneo zuri kabisa. Clement Mzize huyo hapo akafanya ndivyo sivyo Bilal Amin. Mzize akakandamiza msumari, Mwagama hana cha kufanya, goli la pili. Mudathir anatoa ulimi kwenda kushangilia, Mzize akamwambia twende mbili. Pacome Zouzoua anamwekea katika nafasi, Dube amepaisha, goal kick. Kapoteza nafasi ya wazi kabisa Prince Mpumelelo Dube. Pacome Zouzoua anawekea pasi moja murua sana Prince Mpumelelo Dube. Pacome Zouzoua bo incha tena, bo dance anamwekea sasa Shadrack Dube kwenye pressure, Yanga ana press tena. Masud Abdallah, Shadrack Isaka Boka, Lukindo, ni nafasi nyingine tena, Dube anamwekea sasa Pacome Zouzoua. Alizaliwa kufurahisha mashabiki wa kandanda, kipaji halisi cha mpira. Hapa sio mpira mazoezi, ni mpira talent. Pacome Zouzoua Zizu wa Ivory Coast. Dube alibembeleza akapiga ile through pass kamkuta Pacome Zouzoua, akamlamba chenga golikipa Kaso Mwagama akamtesa kwelikweli. Pacome Zouzoua mpe na kibao kaka. Pacome akakandika mpira ukaenda kambani. 3-3 linafungwa kibabe kabisa hapa. Shadrack Isaka Boka anawekea Aucho sasa. Boka ameshaingia kwa kasi kwelikweli, cheza Castro 4-0 ni 4-0. Clement Anafunga bao la nne kwa Yanga, bao la pili kwake katika mchezo huu. Kengold, tazama sana, ni furaha kweli kweli. Kinondoni ni furaha, mali imeingizwa katika njia. Kaso Mwagama akatoa sadaka, wakajenga jengo vizuri kabisa wananchi.
Young Africans 4, Ken Gold 0. Goal for Young Africans, scored the player, jersey number 24, Clement Mzize.
Mabao manne. Mzize alichokifanya ni kukandamiza na kuweka ndani.
Young Africans 4, Ken Gold 0.
4-0. Kazi ipo. Kocha mpya huyo mwenye t-shirt iliyoandikwa Boss Miloud Hamdi yuko mwananchi Yanga, mabingwa watetezi. Ni dakika 45, ni half time, uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam.
Kipindi cha kwanza kimemalizika.
Abdulhamid Molin, kocha msaidizi ambaye amesimama pale kwenye bench,
Young Africans 4, Ken Gold 0. Half time, Young Africans 4, Ken Gold 0.
ameiona timu yake ikipata magoli manne katika mchezo huu kwa dakika 45, mabao yakifungwa na Prince Dube kuchukua nafasi ya Custom Mwagama. Ni mabadiliko nadra sana. Yanga wamekanyaga boli. Assalamu alaikum, karibu tena kipindi cha pili ligi kuu ya NBC, uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Kinara wa ligi kuu hivi sasa Yanga dhidi ya Kengold wanaoshika mkia, wako mwishoni kabisa, wanashambuliwa tena mapema. Hey, Mzize Boka anaweka ndani kule, la haula, ni Prince Mpumelelo Dube, kono la nyani tano kiganja Hamsa bin Sufur. Prince Mpumelelo Dube akifunga bao lingine tena, Alwatani Hamza Mzize, mtambo wa magoli.
Goli kwa Young Africans. Goal for Young Africans, scored the player, jersey number 29, Prince Dube.
Shadrack Isaka Medei Medei inamkuta Prince Dube, anapiga kichwa cha kubembeleza, kichwa kimoja hivi cha mkuna mtu kwenye upele tu hivi, anajisikia raha pale anapowashwa.
Young Africans 5, Ken Gold 0.
Kengold anakula chuma ya tano, anamwekea Pacome Zouzoua pembeni sasa, Mataki, oh! Cheza maridadi kabisa, anayo sasa nafasi Mpuka anajaribu kuweka ndani kule Shikishiara, alidive kucheza mpira ule lakini umekwenda nje. Shambulizi zuri wamefanya Masud, na hiyo ni harakati za kutaka kujikomboa kutoka chini. Wao ndo wanaburuza mkia ukilinganisha na Yanga ambayo imekuwa na maingizo machache sana katika dirisha lile kubwa ama kipindi kirefu cha usajili. Ambokise amepoteza Mwamba Lusaka, Clatous Chama anamwekea katika nafasi Dube. Hey! Prince Mpumelelo Dube alimanusra weka hat-trick ya pili kwake msimu wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ambayo Prince Mpumelelo Dube, sure boy Chama Mwamba Lusaka anaweka sasa kumtafuta Prince Dube, ameenda kwenye teti engo, Dube anaiweka kwenye engo nyingine tena, rejeshwa ndani kule, bao la sita. Yanga anavunja rekodi ya ushindi mkubwa zaidi. Duke Abuya, mido ya boli kutoka Kenya, mido ya boli kutoka kwa majirani Kenya, inafanya vyema kabisa, goli la sita.
Duke Abuya.
Smiling Killer ikarejeshwa na Kennedy Msonda, pasi imetoka Zimbabwe ikaenda kwa Mzambia ikamkuta Mkenya.
Young Africans 6, Ken Gold 0.
Mataifa matatu anafanya balaa kubwa.
Goal for Young Africans, scored the player, jersey number 38, Duke Abuya.
Duke Abuya anapiga nyavu za juu kabisa anakotagia njiwa kule, goli la sita.
Young Africans, Ken Gold.
Yanga wanakandamiza goli la sita, sasa wanavunja rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi katika timu moja ama katika mechi moja ndani ya NBC Premier League. Ushindi mkubwa kabla ya hapa, biggest win. Na bila shaka inaonekana Kengold nao wamepata goli. Kengold wamepata goli, hapana shaka, wakati picha za marejeo zinachezwa, hapana shaka, wacha tuone, walianza haraka. Oh, ulipigwa mpira mrefu, what a goal! Oh, Walianza moja kwa moja, Selemani Bwenzi alianzia pale pale katikati, Djigui Diarra kaudaka mpira ukamponyoka, ni goli. Kengold wanapata bao moja la maajabu kweli kweli katika uwanja huu. Mchezo wa pasi ndefu sasa, Shadrack Isaka Boka. Boka anajaribu kuweka ndani, mpira bado hujaondoka. Masudi Abdallah Kabaye anaondosha. Kiala anapoteza, Chama mwamuzi anasema ni foul. Msonda anaweka sasa katika nafasi Dube, Prince Mpumelelo Dube, wanaondosha Kengold. Uwanja unaomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, anafurahi kweli kweli kila shabiki wa Yanga. Sele Bwenzi akifunga bao la kimaajabu mbele ya Djigui Diarra, anafurahi na kuwashukuru mashabiki ambao wanampongeza bila shaka kwa kufanya kazi ya kipekee katika mchezo huu. Golikipa Musa Malika na amecheza vizuri, anapewa pesa, anapewa umate umate. Ni furaha kubwa kweli kweli. 6-1, mchezo mmoja ambao Yanga ameshinda kikatili kweli kweli. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba wa Malila, tukutane wakati mwingine. Bye bye.